Mwanafunzi afungwa mnyororo na kulazwa darasani na mwalimu mkuu kisa utoro.
Nani? Hussein Juma. Una miaka mingapi? Unasoma darasa la ngapi? La saba. Ehe, kwa nini uko hapa?
Mwanafunzi wa darasa la saba anayejulikana kwa jina la Hussein Juma mwenye umri wa miaka 13 wa shule ya msingi Ngarenaro jijini Arusha alikutwa amefungwa na minyororo darasani na mwalimu mkuu wa shule hiyo Musa Rwambano, huku sababu ikidaiwa kuwa ni utoro shuleni.
Madarasa ya mtihani. Kwa hiyo umefanya kosa gani mpaka ukafungiwa hapa? Hujaja leo. Sasa aliyekufungia hapo mwalimu nani? Lwambano. Kwa hiyo amekufungia hapo ili ufanyeje sasa? Amekufunga na nini? Hebu nione cheni. Amekufunga na nyororo. Hebu. Amekufunga na nyororo hapo akafunga na
Mtoto huyo alikutwa darasani wakati wa usiku muda wa saa 3 baada ya kutafutwa na wazazi wake, huku akieleza kuwa walipigiwa simu na mlinzi wa shule aliyekuwa zamu wakati wa mchana na kuwaeleza kuwa mtoto wao hana msaada wowote na anakohoa sana.
Napigiwa simu, naambiwaje? Naambiwa bana yule mtoto kabaki shuleni. Naambiwa kwa nini? Naambiwa bana, kaambiwa abaki kwa sababu yeye alikuwa si siku mbili tatu, si siku hizi mbili leo hajaja, si na nini. Nikamwambia nani ambao amembakiza pale? Kuna shida gani? Sasa wamempiga na cheni. Nikamwambia kwa nini mumpige cheni? Hebu muombeni basi huyo mtoto arudi nyumbani ili aende akapumzike kwa ajili ya maandalizi ya kesho kwenda kufanya mitihani. Anasema hiyo kitu sasa sisi kwa kweli hiyo labda wewe ongea na mwalimu mkuu.
Baada ya taarifa ya tukio hilo kuripotiwa, alifika mkuu wa kituo cha polisi Ngarenaro na baadhi ya walinzi wakaruka getini kwa ndani na kuvunja minyororo iliyofungwa na mwanafunzi huyo. Hata hivyo, mlinzi wa shule hiyo amekiri kuwa shuleni hapo wanafunzi wanafungwa minyororo na mwalimu mkuu kama ni watoro na kulala darasani hadi asubuhi, huku kazi ya walinzi ikiwa ni kuwalinda watoto hao. Tukio hilo limeacha maswali mengi miongoni mwa wananchi waliokuwepo katika tukio hilo. Akizungumza mzazi wa Hussein kuhusiana na tukio la mwanaye kufungiwa darasani.
Nani ambao amembakiza pale? Kuna shida gani? Sasa wamempiga na cheni. Nikamwambia kwa nini mumpige cheni? Hebu muombeni basi huyo mtoto arudi nyumbani ili aende akapumzike kwa ajili ya maandalizi ya kesho kwenda kufanya mitihani. Anasema hiyo kitu sasa sisi kwa kweli hiyo labda wewe ongea na mwalimu mkuu.
Ni nani anakuambia hivyo sasa?
Una ni mlinzi huyo alionipa taarifa hiyo. Unaona? Labda uongee wewe na mwalimu mkuu kwa sababu mimi sina uwezo tena. Mimi nimeona tu mtoto akaambiwa abaki
Kwenye mida saa ngapi?
Mida hiyo ilikuwa mida ya saa 10 kama sikosei. Unaona? Basi anambia basi abaki hapo mpaka kesho, afanye mtihani, anaachiwa na anaenda zake nyumbani. Unaona?
Na mtoto wako ana miaka mingapi? Na yuko darasa la ngapi?
Yuko darasa la 7.
Ana miaka mingapi?
Miaka 13.
Anaitwa nani jina lake?
Hussein Juma.
Hussein Juma.
Na mimi ndo babake mzazi na huyu ndo mamake mzazi.
Na yeye ndo babake mzazi. Aha.
Kwa hiyo nyie sasa mlijuaje amefungiwa hapo kwenye cheni?
Sisi maana kujua ni kwamba tulipokuja hapa, sasa wakati tunagonga tunaita darasa lake si hili na linawaka taa. Tukaita jina lake Hussein, akaitika Naambia huko hapo Sasa kwa wakati tunamtazama mchungulia, naambia basi sasa huyo mlinzi yuko wapi? Tuna shida naye, tuongee naye. Akasema hayupo tangia saa mingi hapa hayupo. Nikamwambia basi kama hayupo sasa itakuwaje hapo? Nyanyuka basi hapa uchukue chakula. Unaona? Akasema hapa mimi nimefungwa. Umefungwa yeye? Akanyosha hivi, umefungwa na cheni eh. Sasa tukaendelea kugonga, ndio hapo tukaendelea kugonga, kaka mmoja akaja hapa akatukuta. Alipotukuta, sasa vipi hapa? Mbona mnagonga gonga hapa saa hizi? Nikamwambia hapa bwana tunamgongea mlinzi, kuna mtoto yuko hapa tunataka tumpe chakula kwa sababu alikuja tangia mchana shuleni hapa, kuja shuleni akazuiliwa
Kwa hiyo amefungiwa kwenye hiyo cheni na hiyo nyororo kwa muda gani? Kuanzia saa ngapi?
kuanzia saa 10
Amefungiwa hapo.
amefungiwa hapo.
Kosa lake ameambiwa nini?
Kosa ndio hiyo, nikawa namuuliza, je, uliambiwa nini? Kwa sababu kosa hilo si hatulitambui. Unaona, nikamuuliza mtoto anasema hivi, eti niliambiwa kuna siku ambayo ulioleta pale ilikuwa siku ya Jumatano nafikiri. Nilioleta pale, eti naambiwa kesho yake siku mbili sijaja shule. Ndio kosa langu.
Ndio maana akafungiwa hapo.
Ndio maana akafungiwa hapo. Akaambiwa sasa tunakufungia hapa leo, leo Jumatatu hujaja, unasema kwamba unaumwa. Sasa hiyo kitu unaumwa, tunakufungia hapa ili kesho ufanye mtihani, tunakuachia.
Mama mzazi pia ameongeza kuwa mtoto huyo alikuwa anaumwa. Walinzi wakizungumza kuhusiana na tukio hilo kuwa baada ya kuwafungia watoto hao wazazi wao wanaleta chakula kisha kuwaleta shuleni hapo. Na hii ni tmedia Two, tunakuletea makala za kijamii na kisiasa. Kama hujasubscribe ni wakati wako kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata makala mbalimbali. Na unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa anwani ya tmedia Two pale YouTube na kwa anwani ya tmedia Two pale Instagram. Na mimi ni Lois Skila.